Bwana Yesu asifiwe. Nina wasalimu katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa ambao asubuhi ya leo mnafuatilia kipindi hichi pendwa, kipindi chenu ambacho tunapata nafasi ya kutafakari neno la Mungu na kupata nafasi ya kuomba pamoja. Na siku ya leo, siku ya Ijumaa, tunamshukuru Mungu kwa neema aliyotupatia, nikijua kwamba nyinyi ambao sasa mnafuatilia kipindi hichi katika television yetu ya online ya St. Alban, mkiwa mna afya njema, na hivyo niwakaribishe sasa tuanze kipindi hichi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu zangu, kama ilivyo ada, kipindi hiki kinaanza na tafakari ya neno la Mungu. Na jana katika kipindi kilichopita nilipitisha katika maandiko matakatifu kama alivyoandika Mathayo Mtakatifu sura ile ya 6 na hasa ule mstari wa 33. Lakini tulizungumza habari za ufalme wa mbinguni, kuutafuta ufalme wa mbinguni, kuweka kipaumbele katika mambo, hasa mambo ya rohoni na yale mambo mengine ambayo tunayahitaji katika mwili. Mungu ameahidi kwamba atatuzidishia. Lakini labda pengine uliondoka na swali, je, ufalme huo wa mbinguni ni upi? Na swali hilo ndilo tunataka kulijibu siku ya leo. Injili kama alivyoiandika Luka Mtakatifu sura ile ya 17 kuanzia ule mstari wa 20. Nitasoma tu ile mistari miwili mpaka ule wa 21. Neno la Mungu linasema, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama uko huku au kule, maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Nirudie tena jibu alilowajibu Bwana wetu Yesu Kristo. Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Ndugu zangu wapendwa, tunahitaji kujua tunapozungumza habari ya ufalme wa Mungu ni ufalme wa namna gani? Anataka kutuambia Bwana wetu Yesu Kristo kwamba huu ni ufalme ulioko katika ulimwengu wa roho, lakini ambao unadhihirika kwa kutenda kazi zake katika ufalme, katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo basi, kama tunataka kupata ufalme wa mbinguni, tunataka kuwa nao, maana yake ni kwamba unapatikana na unaishi ndani yetu. Saa ile unapojitambua kwamba wewe ni mdhambi na unapogundua kwamba dawa ya dhambi ni kumwamini Kristo na kuziungama dhambi zako na kuyaanza maisha mapya, hapo ndipo ambapo unajitengenezea ule ufalme, na ule ufalme unakaa ndani yako, na ule ufalme unakuwa ndani yako, na ule ufalme unakuwa na mamlaka yake, unakuwa na nguvu zake, unakuwa na kila kitu kilicho cha ufalme ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema Kristo kwamba hautakuwa ni wa kutafuta tafuta au kuuliza kwamba uko wapi, uko kule au uko kule. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hutahitaji kutafuta jiografia, hutahitaji kutafuta allocation kwamba ufalme huu uko wapi. Utakapokuwa umekubali kumwamini Kristo na umekubali kwamba neno lake ni amini na kweli, hapo ufalme wa Mungu unakaa ndani yako. Bahati mbaya, katika nyakati tulizo nazo, watu wamefikiri kwamba ufalme wa mbinguni unakaa kwa watu wengine au unakaa katika maeneo fulani. Kumbe Kristo anatuambia uko ndani yetu. Wengine wameutafuta ufalme wa mbinguni kwa wanadamu, wakiamini kabisa kwamba hao wamepewa nguvu ya pekee ya Mungu ya kukaa ndani yao, wakasahau kwamba yule yule Mungu ambaye wanataka kumuona kwa mtu mwingine wangeliweza kumuona ndani yao. Kwa hiyo Mungu atusaidie, tusio watu wa kuhangaika, tusio watu wa kutangatanga, tusio watu wa kuvutwa kwa namna ya elimu za aina mbalimbali.
Tukijua yamkini ufalme wa mbinguni uko mahali fulani. Hapana, ule ufalme uko ndani yetu, kwa sababu Kristo Yesu alizungumza nasi alipozungumza katika kitabu kile cha Ufunuo ile sura ya 3 na mstari wa 20, anasema, tazama ninabisha hodi na ninasimama mlangoni nabisha hodi, mtu akifungua mimi nitaingia ndani yake, nitakaa ndani yake, nitakula ndani yake, nitakula pamoja naye. Maanake Kristo Yesu akiingia ndani yako ameuweka ule ufalme, na hivyo uweza wa Mungu utaonekana ndani yako. Unataka uponyaji, utapatikana. Unataka kustawi, utapatikana. Unataka kuwa na furaha, kunapatikana. Lakini vipaumbele katika ufalme huu ni vipi? Basi Mtume Paulo akatupa majibu katika waraka ule alivyowaandikia Warumi sura ile ya 14 na mstari ule wa 17, akasema, kwa maana ufalme wa mbinguni si wa kula wala kunywa, bali ni katika mambo haya yafuatayo: katika haki, katika amani na katika furaha, katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndugu yangu, unaweza ukajipima ndani yako kama ufalme wa mbinguni uko ndani yako, unaposimama kuwa mtu wa haki siku zote, unapoitafuta haki ya Mungu kwanza, lakini zaidi ya yote unapoiangalia ile amani ulio nayo, amani anayosema Kristo inayopita fahamu zetu, amani ambayo ukiwa nayo ndani yako, haijalishi unapita katika magumu mangapi, lakini bado unakuwa na imani, lakini unakuwa na amani hiyo. Lakini anasema na furaha ya kuwa na furaha inayotokana na Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie, unapokuwa na furaha ambayo inatoka kwa Roho Mtakatifu, unakuwa ni mtu wa tofauti kabisa. Nataka wewe kama ni msomaji wa maandiko ukaangalie katika kitabu cha Matendo ya Mitume jinsi Stefano anavyopigwa, lakini akiwa katika mateso yale anaangalia mbinguni, anafurahi, anasema, Bwana, ninaona mbingu zimefunguka. Basi hiyo ndio furaha ambayo Roho Mtakatifu anaiweka katika maisha yako. Kwa hiyo ndugu yangu, usitafute furaha hiyo katika ulevi, usitafute furaha hiyo katika anasa. Hiyo furaha inaweza kupatikana ndani yako ikiwa umejihakikishia kwamba ufalme wa Mungu uko ndani yako. Hivyo utakuwa mtu wa haki, utakuwa mtu wa amani, na furaha ya Kristo itakuwa ndani yako. Hivyo ndugu yangu, usihangaike, mwamini Kristo, zitubu dhambi zako, kubali leo ili ufalme wa Mungu uingie ndani yako, na Mungu atakubariki. Mungu alibariki neno lake. Na sasa tuombe. Tulia pale mahali ulipo, ili sasa tumwambie Mungu. Tunajua tunayo mahitaji mengi, lakini Mungu wetu ni Mungu ambaye anatuwazia mawazo mema. Ukitulia mbele za Bwana, hitaji lako Mungu ataliangalia, na kama ni mapenzi ya kwake, na kama hiyo haja uko nayo, uwe na imani ya kwamba utaipokea. Inawezekana wakati huu unapoangalia kipindi hichi, wewe ni mgonjwa. Kama unalotumaini kwamba ufalme wa Mungu uko ndani yako, mwambie huyu aliye mfalme ndani yako, ili akuondoe katika maumivu hayo, akupitishe katika maumivu hayo. Lakini kama Mungu ameruhusu yayo yatendeke ndani yako, akupe amani, akupe na furaha, ili vikubebe katika hatua hiyo ngumu. Inawezekana kabisa unapita katika hali ya kuhisi kukataliwa na kuchanganyikiwa, lakini aliyeko ndani yako Kristo Yesu akupe amani na furaha na kujikubali, kwa sababu Mungu anakupenda sana. Na tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, asante kwa sababu ni Mungu uliye karibu, wala sio Mungu uliye mbali. Asante kwa ajili ya mtoto wako ambaye wakati huu anafungua moyo wake na anakuambia haja ya moyo wake. Angalia Bwana huyu ambaye Bwana wakati huu ni mgonjwa, kwa neema yako e Bwana umguse na kumponya. Mwangalie huyu ambaye wakati huu anaingia katika masomo yake, anaingia darasani, umpe hekima akili yake Bwana ipate kuelewana na kile ambacho anakwenda kujifunza. Angalia mwingine Bwana anakwenda kutafuta haki yake, yamkini sasa anaingia katika mabaraza Sehemu ambapo Bwana anakwenda kuomba haki yake itendeke, basi wewe Bwana wa haki msimamie. Tena Baba wa mbinguni, adui zote wa msalaba ambao wanasimama mbele za watu wako, e Bwana, wasipate nafasi. Tena mwangalie ambaye anaingia kwa ajili ya kutaka msaada kutoka kwa maeneo mbalimbali katika ofisi ambazo anaziendea, apate kibali huko, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Lakini tazama, e Baba wa mbinguni, mtu huyu anayejikabidhi kwako ili aifanye kazi vizuri katika siku ya leo, jalie Bwana kufanya kazi katika usalama, katika amani na katika furaha ya kweli. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya yule ambaye anakwenda wakati huu kwa ajili ya kuitangaza injili yako. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wale ambao wamejitoa sasa na wanaingia katika kuitangaza injili yako. Baba, sauti yako isikike kwa watu hao wote ambao Bwana unawapeleka mbele yao. Lakini muangalie Mungu huyu aliye na shida ya aina mbalimbali, na mwingine anasafiri wakati huu, Bwana umsaidie afike salama. Na wengine Bwana wana misiba, wengine Bwana wana majonzi. Baba, futa machozi yao, wewe ukapate kuwa faraja yao. Najua ya kwamba mahitaji ya watoto wako ni mengi sana, lakini Bwana wewe unajua hata kabla ya kuomba kwetu. Jalie mama huyu kupokea, jalie baba huyu kupokea, kijana na binti huyu kupokea, mtoto huyu kupokea kile ambacho ni chema kitokacho kwako, kwa jina takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, katika ushirika wa Roho Mtakatifu na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, tunaomba kwa imani, nasi tujaliwe kupokea kwa shukrani. Amen. Kwa hiyo ndugu zangu, kama ukiwa umeomba maombi haya kwa jumla, hasa yale ambayo wewe umeomba kwa kumaanisha, basi uwe na amani, uwe na imani ya kwamba Kristo Yesu amekupatia na Mungu azidi kukutunza. Na sasa pokeeni baraka za Mungu ninyi nyote ambao mmeistahili baraka hii. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwahifadhi. Bwana awaangazie uso wake na kuwapa amani. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikae kwenu, iwahifadhi sasa na hata milele. Amen.